Kwanza nishukuru kwa fursa hii ambayo tumeipata leo. Tuko hapa mkoa wa Tanga, ukiwa ni mkoa wetu wa tatu toka tumeanza awamu ya pili ya kwenda mkoa kwa mkoa, tukishughulikia swala la migogoro ya ardhi katika vile vijiji 975 ambavyo Baraza la Mawaziri lilisharidhia aidha kufanyiwa marekebisho au vingine kuondoshwa na vingine pengine kufanyiwa mpango wa matumizi kutegemeana na maamuzi yatakayokuwepo. Kwa hiyo leo tulikuwa mkoa wa Tanga, tumeongea na viongozi wa mkoa wa Tanga. Kubwa ilikuwa ni kutoa maelekezo na hasa yale maazimio yaliyokubalika na Baraza la Mawaziri, na Mheshimiwa Rais akaridhia tuanze sasa kupita katika kila mikoa kuweza kutoa taarifa hizo ili mikoa sasa ihusike na utekelezaji wa yale ambayo yameamuliwa na serikali. Kwa katika mkoa wetu wa Tanga hapa kuna vijiji 18 ambavyo ndivyo viko katika kati ya vile vijiji 975 mkoa wa Tanga una vijiji 18. Na kati ya vijiji 18, vijiji 14 kuna marekebisho kadhaa yatafanyika, lakini vijiji vinne kulingana na hali halisi ambayo tunaiona kwamba mustakabali wa nchi yetu kama tutaachia viendelee kuwepo, athari zake zitakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya tena tathmini kuweza kujua hatima ya vio vijiji vinne. Kwa hiyo zoezi linaloendelea sasa, baada ya sisi kuondoka, tutaacha timu hapa itapita katika hayo maeneo wakifanya tathmini, na mwisho wa siku watakuja sasa na ushauri kwa serikali hatua za kuchukua. Lakini pamoja na tathmini itakayokuwa inaendelea, mkoa kama mkoa watajipanga sasa katika utekelezaji. Kwa hiyo sisi leo hapa ilikuwa ni kuwapa maamuzi ya Baraza la Mawaziri ambayo tayari yana baraka za Mheshimiwa Rais. Kwa swala la utekelezaji, wanaanzia wapi, wanaishia wapi, ni jukumu la mkuu wa mkoa na timu yake. Lakini rai yangu naitoa kwa mkoa kama nilivyotoa kwenye kikao, ni ule ushirikishwaji katika swala zima la kutekeleza maamuzi haya, ili isitokee kwamba mtu akalalamika kaonewa ukafanyaje. Jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu pia ili masuala haya yasijirudie, kwa sababu tumekuwa tukiwa na operesheni mbalimbali ambazo mwisho wa siku utekelezaji au usimamizi wake unakuwa sio mzuri sana, matokeo yake yanajirudia. Sasa kipindi hiki chini ya Mama Samia Suluhu Hassan asingependa kuona masuala haya yanajirudia, na ndio maana hata katika wizara yetu ya ardhi ameridhia kutoa pesa nyingi ili tumalizane na migogoro hiyo ya watumiaji ardhi. Kwa tunalolifanya hapa leo ni mwendelezo tu wa kuona sasa kila mmoja awajibike, na ndio maana nimesisitiza mkuu wa mkoa akiwa na wakuu wake wa wilaya, maafisa tarafa na watendaji kule chini, basi kila mmoja akisimamia jukumu lake, nadhani swala kama hili halitajirudia tena. Na rai yangu pia kwa wananchi, hasa wale ambao watakuwa pia wametengewa maeneo na kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yao, hatutarajii tena waendelee kuingia katika maeneo ya hifadhi ambayo yamezuiliwa. Hatutarajii tena waingie katika maeneo ya vyanzo vya maji, lakini hatutarajii pia waingie katika maeneo ya taasisi mbalimbali ambayo wamekuwa wakivamia. Manake hayo ndio yametufikisha hapa tulipo. Kwa kikubwa ni kwamba kila mmoja ana nafasi yake. Watumishi wa serikali na watendaji wanayo nafasi yao katika kufanya usimamizi wa mambo haya yasijirudie, lakini wananchi nao, rai yangu ni kwamba wanatakiwa kutii sheria bila shurti. Kwa hiyo tusingependa kuona haya mambo yanajirudia rudia. Na kwa wale ambao mara nyingi wanakuwa wanavamia maeneo wakitarajia kwamba serikali pengine itaridhia waendelee kuwa pale, hili halitajirudia tena, kwamba tukishafanya hiki hatutarajii tena kwamba kutakuwa na masuala ya urasimishaji au kuridhia kumega tena maeneo. Tunahitaji kila mmoja aweze kutekeleza wajibu wake kwa kutii sheria bila shurti. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo nataka kila mmoja aelewe, maana hatuwezi kuwa na mazoezi haya kila mwaka. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa masuala ya msingi ambayo tumeongea, na tunaendelea na mikoa mingine kama ambavyo ratiba inaonyesha tutakuwa na vikao mbalimbali mikoani.